Mtazamaji na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7 na mtazamaji wa Pure Africa TV popote pale ambapo unapotusikiliza na kutazama kutoka. Leo ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametupa neema tena teletele ya kuweza kupata wasaa huu wa kuweza kusogelea mbele ya kamera yako ili kuzungumza pamoja na wewe, lakini pia mbele ya redio yako ili kuweza kuzungumza pamoja na wewe. Na leo tumekuandalia mgeni wetu ambaye ni mtu wa baraka sana katika utendaji. Amekuwa pamoja nasi toka mwaka uliopita, amezungumza pamoja nasi mengi, lakini haina maana kwamba ni kikomo ya sisi kuweza kukomea pale. Tayari niko na mgeni wetu, karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu yangu Hezron wa Pure Africa Radio. Nimefurahi sana kukutana na wewe pia kwa mara nyingine mwaka huu. Ni mwaka mpya wa 2024, na kwa hivyo tuna sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwamba tumeweza kuona huu mwaka, na mipango tunayo mingi pale kazini, mipango tu pia ya kibinafsi. Kwa hivyo ni nafasi nyingine nzuri sana ambayo nimeweza kupata kukutana na wewe.
Kuna mtu ambaye anakutazama kwa sasa, huenda ni mara ya kwanza na kuona katika runinga au ni mara ya kwanza na kusikiliza katika redio, angependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucas Mosenda. Lucas Mosenda ni mkaaji wa kijiji cha Masebe hapa, lakini pia mimi ni waziri, nimepata wadhifa ama nafasi ya kuwa waziri wa kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi katika serikali gatuzi ya Migori, Migori County Government.
Kwanza tuseme tunashukuru pia pongezi kwa kazi ambayo umeifanya mwaka uliopita.
Asante.
Labda niseme sasa una miaka mingapi toka uteuliwe kuweza kukaa katika nafasi hii?
Niliingia katika wakati huu wadhifa huu tarehe 2 Novemba mwaka 2022, 2nd of November 2022. Kwa hivyo sasa hivi nafikiri ni mwaka mmoja na miezi kama mingapi, na kama miezi miwili hivi mitatu, mwaka mmoja na kama miezi mitatu hivi.
Mwaka moja na kama miezi mitatu, ikiwa na maana kwamba unasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi.
Asubuhi.
So tukiwa na maana kwamba kwa mwaka mmoja labda unaweza ukakuwa na kumbukumbu tu za miongoni mwa miradi ambayo uliweza kuifanya na inaweza kuweka legacy nzuri kabisa kwa ajili ya nafasi uliyopewa.
Nitasema kwamba mwaka uliopita 2022 ulikuwa ni mwaka wa muhimu sana kwangu kwa sababu ndio mwaka ambao niliingia katika wadhifa huu kama waziri wa kilimo, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo nitaweza kusema kwamba ninayafurahia katika kumbukumbu zangu. Kitu cha kwanza ambacho nakifurahia sana ni kwamba tuliweza baada ya miaka mingi tuliweza kukianzisha kiwanda cha viazi vitamu cha Getong'anya. Ni kiwanda ambacho kilikuwa kimekaa muda mrefu, watu wengi walikuwa wameanza kuwa na maswali mengi, walikuwa wameanza kuwa na doubts ama kutokuamini ya kwamba inawezekana kuweza kufungua kile kiwanda. Kwa hivyo mimi kama waziri wa kilimo, hilo ni jambo moja ambalo nitasema kwamba nalifurahia sana. Swala lingine ambalo nimeweza kulifurahia sana ni kwamba katika mipango ya serikali kawaida unapoanza ni kwamba lazima uweze kuorodhesha mipango yako vizuri, uweze kufanya mpango, planning and budgeting. Na kwa hivyo mwaka uliopita niliweza kutengeneza the first mpango wangu ama budget yangu ya kwanza ya idara ya kilimo, na nitaweza kusema kwamba ni budget ambayo ama ni mpango ambao uliweza kukamilika vizuri na ambao utaniwezesha mwaka huu wa 2024 kuweza kutekeleza mambo mengi. Kwa hivyo the fact ya kwamba niliweza kufanya mpango, kuna mpango madhubuti ama mpango kamili wa masuala ya kilimo ni jambo ambalo ninalifurahia sana.
Tukizungumza mheshimiwa, katika sekta hii ya masuala ya kilimo ambapo tayari umeshatupa nafasi nzuri kutuambia kama mlipozindua kiwanda cha kutengeneza viazi, kuweza kutengeneza huenda unga na vitu vingine, hii kiwanda cha Getong'anya. Hapa makaribuni tumekuwa na masuala mengi sana, watu wakiwa na masuala kadhaa wakiuliza kiwanda hicho Kilichowekwa pale, je, kinatangaza nafasi za kazi? Na kama kinatangaza nafasi za kazi, je, watu wamepewa nafasi ya kuweza kufanya kazi pale? Na kama wamepewa nafasi ya kufanya kazi pale, bidhaa zinazoandaliwa kutoka katika kiwanda kile, je, zinaweza kutangaziwa watu wetu ili kuweza kuzipata, na wanazipata katika eneo gani?
Kwanza kabisa ndugu Hezron, tunapoongelea kiwanda cha Getong'anya, ningependa kabla sijajibu hayo maswali ambayo umeniuliza, niweze kupeana historia kidogo kuhusu hicho kiwanda. Hicho kiwanda kiliwekwa pale Getong'anya kupitia ama kwa njia ya ufadhili wa European Union, ambapo waliweza kutupatia ama kupea county government ya Migori, kwa sababu kilianza kabla sijaingia katika wadhifa huu, katika tune ya milioni 110, 110 million. Na kwa hivyo tuliweza ama serikali iliweza kuweka mijengo, iliweza kuweka machines pamoja na equipment mbalimbali ambazo zinaweza kufanya value addition ama processing ya mmea wa viazi vitamu. Tuliweza kucommission kiwanda hicho, nafikiri ulikuwa mwezi gani? Ulikuwa karibu mwezi wa 5 wa 6 hivi mwaka jana. So kiwanda kiliweza kuanzishwa, lakini kuna changamoto kadha wa kadha ambazo ningependa kuzigusia kidogo. Kwanza kabisa ni kwamba kiwanda kile katika design yake, waliokifanyia design ama waliokipangilia walikusudia ya kwamba viazi vitamu viweze kukaushwa kutumia miale ya jua, solar energy. Na ugumu ambao tulionao wa kwanza ni kwamba solar energy, especially wakati huu ambao tumekuwa na El Nino, hatujakuwa na miale ya jua ya kutosha, na kwa hivyo imebidi kwamba muda mwingi uweze, I mean, hatukuweza kuprocess ama kuweza kutengeneza unga kutoka kwa kile kiwanda. Kwa hivyo hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili inahusiana na umeme. Kenya Power, mnavyoelewa maeneo haya, kuna ugumu sana. Stima inaweza kwenda hata siku 2 bila kupata stima pale, especially stima ya three phase ile ambayo inaweza kuzungusha ile mitambo ambayo inatumika pale. Kwa hivyo hiyo pia iliweza kuleta changamoto nyingine kubwa sana. Changamoto ya tatu ambayo pia ningependa wasikilizaji ama wakulima ambao wananisikiliza hapa waweze kuelewa ni kwamba sisi serikali tuna mpangilio wa kuweza kulipa, kufanya malipo. Shirika la umma hatuwezi kufanya vitu fulani tofauti ama kinyume na jinsi inavyostahili kufanywa. Wakulima wetu wa viazi vitamu wamezoea kwamba unatoa viazi vyako shambani na unalipwa hapo hapo shambani. Sisi kama shirika la umma lazima viazi vitamu vitoke shambani vije mpaka kwenye kiwanda, vipimwe, viangaliwe ubora, viingizwe kwenye store, alafu sasa tuanze mchakato wa kulipa. Mchakato wa kulipa huo unapitia mikono mingi, approvals hapa na pale, the stores manager aweze kutoa idhini kwamba nimepokea viazi, viende kwenye plant manager, viende kwenye chief officer, viende kwa accountant. So ni process ambayo inachukua muda mrefu. Kwa hivyo inachukuanga kati ya siku 3 na siku 4. Lakini wakulima wetu wana madai yao ama matarajio yao ni kwamba ukivuna siku hiyo, siku hiyo hiyo unapata malipo. Kwa hivyo tumepata changamoto nyingine hapo ambayo tunajaribu kuelimisha wakulima wetu wa kwamba wawe na subira, kwa sababu malipo yetu ni malipo mazuri, na kwa hivyo inahitaji kwamba tuweze kuwa na subira kidogo. Jambo lingine ambalo limekuwa changamoto kidogo ni swala la viazi, aina gani ya viazi. Sasa hivi wakulima wetu katika kaunti ya Migori wanalima viazi vile ambavyo tunaita yellow fleshed sweet potatoes. Lakini soko, the market inahitaji orange fleshed sweet potatoes. Kuna tofauti hapo kidogo.
Kwa hivyo wakulima wetu wengi wanalima orange flesh na bado tunajaribu kuongeza kiwango cha orange flesh kwa sababu hicho, I mean, orange flesh ndiyo soko inahitaji. Kwa hivyo pia hapo tumeweza kukumbana na changamoto hapa na pale. Alafu pia generally ni kwamba serikali, sisi sana sana tunakuanga shirika la kupeana services. We are a service organization. Na kwa hivyo tunajipata kwa sehemu ambayo tungependa ikiwezekana masuala ya biashara yaweze kufanyika na wafanyabiashara, investors. Kwa hivyo sisi tubaki tukipeana the right environment, tukipeana nafasi ama kuhakikisha kwamba wafanyi biashara wanapata nafasi nzuri ya kufanya biashara. Sisi kama serikali sioni kama ni jukumu letu kubwa sana kufanya biashara, kwa sababu kunao miongoni mwetu ambao wanahitaji kuweza kufanya biashara. Kwa hivyo kiwanda kile kimeweza kuwa na changamoto hapa na pale, lakini kurudi kwa swali lako ni kwamba sasa hivi tunaweza kusiaga unga kutoka kwa hicho kiwanda, na pia tunaweza sasa hivi tunatoa puree. Puree ni product ambayo inahusika sana kuweza kutengeneza confectionaries, biskuti, cakes, vile vitu vitamu vitamu. Na kwa hivyo tunaweza kutengeneza pale na tumeanza kuweka hivyo bidhaa hizo kwenye soko na watu wanavifurahia sana. Sasa hivi mwenendo ambao uko katika dunia hii ni kwamba watu wengi wanajaribu kwenda healthy, vyakula vilivyo na ubora. Na kwa hivyo sweet potatoes haina gluten. Gluten ni moja ya ingredients ambazo zinadhuru afya ya mtu. Kwa hivyo tunasema kwamba viazi vitamu viko gluten free. Kwa hivyo watu wengi wanapenda sana bidhaa ambavyo havina gluten, kwa sababu gluten ina madhara mengi katika afya ya binadamu. Kwa hivyo we are on the right track, tunaendelea vizuri.
Niseme kwamba tunashukuru kusikia hayo maneno yanatembea. Labda mheshimiwa, kuhusu kiwanda hichi cha Getong'anya ambacho ni cha viazi, kumekuwepo na pang'ang'a nyingi sana ambapo wanasema lisemwalo lipo na lisipokuwepo huenda lingali njiani linakuja. Hao ni Waswahili. Tuulize, kiwanda hiki tumesikia kwamba kishauzwa na baadhi ya vyombo ama bidhaa ama vitu ambavyo vililetwa vikawekwa maeneo yale havipo tena. Na wewe kama kiongozi ambaye unasimamia mradi huu ambaye ni waziri wa kilimo, labda kuna ukweli gani kuhusu kiwanda hichi cha Getong'anya?
Nimeweza kupata rumors, nitaziita rumors, nitaziita tetesi, nitaziita misinformation mbalimbali ya kwamba kilimo cha Getong'anya kimeuzwa. Sasa Getong'anya kitauzwa kipelekwa wapi? Sisi kama serikali gatuzi, itakuwa kwamba sisi ni serikali isiyo na mwelekeo ikiwa tunaweza tukatoa vifaa, equipment, kutoka Getong'anya kupeleka sehemu nyingine. Getong'anya, mimi kama Lucas Mosenda, waziri wa kilimo, ni project moja ambayo ninajivunia sana, na ni jukumu langu kuhakikisha kwamba Getong'anya imeweza kusimama kwenye miguu yake, imeweza kufaidi wakulima wa viazi vitamu. Kwa hivyo huo ni uvumi, sijui unatokea wapi. Kiwanda cha Getong'anya kipo, hata wewe leo unaweza ukatembea pale utapata kwamba kila kitu kiko sawa. Of course changamoto moja mbili tatu, lakini hakuna ukweli sehemu yoyote ya kwamba Getong'anya imeuzwa. Imeuziwa nani? Hamna. Vifaa vyote viko, mashine zote ziko, na Getong'anya factory iko imara. Kwa hivyo wakulima wetu wote katika kaunti hii ya Migori na hasa hasa wakulima wa Kuria, kwa sababu Kuria ndipo viazi vitamu vingi vinalimwa. Hakikisho langu ni kwamba tuendelee kulima viazi, so I mean, factory iko, kiwanda kipo, na tuachane kusikiza, tusisikize uvumi mbalimbali kuhusu hicho kiwanda.
So kwa hiyo tutegemee Mazuri.
Mambo yako shwari, mazuri yanakuja.
Kuna mradi ambao pia makaribuni nilitazama, mlikuwa na wageni waliotoka katika nchi za ng'ambo wakiwa ni watu weupe tu wanaonekana katikati yenu, na miongoni mwa sehemu ambazo mlizitembelea ipo eneo la ambayo mliweza kutembelea eneo la Komakara hapo ambapo pia kuna mradi ambao mnauanzisha pale. Labda kwa watu wanaposikia miradi juu ya nyama kutengenezwa, labda hiyo ni mradi aina gani kwa ajili ya wananchi ambao ili kuweza kuelewa vizuri.
Hivi majuzi tuliweza kupata nafasi ya kuwa na balozi wa Romania, balozi wa nchi ya Romania hapa Kenya. Alitembea katika kaunti ya Migori na ni kweli tulienda katika eneo la Komakara Kugisingisi pale kwenye kichinjio. Kichinjio hicho ni project moja ambayo imekaa muda mrefu. Wakaaji wa maeneo ya Kuria huwa sometimes wanashangaa, wanauliza kwamba na kwamba huu mradi ulianza kitambo, miaka karibia miaka 9-10 hivi, hatujawahi kuona matunda yake. Now, kwanza nitakupatia ni kwa nini mradi huo ni wa umuhimu katika kaunti yetu ya Migori ama kwa wafugaji wa kaunti ya Migori. Ni kwamba sehemu za Mabera, mnada wa Mabera ni mnada mkubwa sana ambao huwa unauza ng'ombe nyingi sana siku, nafikiri ni siku za Alhamisi na Jumapili, ng'ombe nyingi sana ambazo zinanunuliwa hapo na kupelekwa Nairobi na soko zingine.
Jumapili.
Kwa hivyo sisi kama jamii ya Migori na hasa hasa jamii ya eneo la Kuria, hiyo ni nafasi nzuri sana ambayo tunayo kuweza kuboresha nafasi ya wakulima wetu kuweza kupata fedha mifukoni mwao, kwa sababu ng'ombe zile tungependa ya kwamba ziweze kuchinjwa hapa. Zinapochinjwa hapa, kwanza tunapeana nafasi za kazi kwa vijana wetu na watu wengine mbalimbali, kwa sababu ukiwa na kichinjio cha kisasa tutaweza kutoa ajira kwa watu wengi. Sio kwamba tu wale ambao wanakuja kuuza ng'ombe pale, lakini pia kutakuwa na vijana wengi ambao wataweza kufanya kazi pale. Pili, kuna byproducts. Kwa mfano zile ngozi ambazo zinatoka kwenye ile ng'ombe ama yule mbuzi ni product nyingine ambayo inaweza kuboreshwa, value added, ili iweze kutengeneza hides and skins products, bags, viatu na mishipi na mambo kadhalika. Kwa hivyo hiyo pia inaongeza ubora. Namba tatu, kuna maswala, unajua kwenye ng'ombe hakuna kitu ambacho kinatupwa. Hata hooves na horns na nini zina mambo ambayo zinaweza kukua value added ziweze kutumika. Lakini pia the other products, bones kwa mfano, ile mifupa inaweza kusiagwa ikakuwa ingredient moja ya kutengeneza chakula cha mifugo, chakula cha ng'ombe, kwa sababu zina calcium ambayo inapatikana. Kwa hivyo sisi kama serikali gatuzi ya kaunti tungependa tuweze kufanya kiwanda hicho kiweze kusaidia wakaaji wa hapa. Na kwa hivyo watu wengi huwa wanauliza na mbona huu muda wote kiwanda kile hakijaanza kufanya kazi. Shida ambayo ilikuwepo ni kwamba kuna maji ambayo tumeyachimba na ilikuwa imebaki equipping. Equipping means kuweka tenki ya juu ambayo maji yanaweza kufika pale alafu yaweze kuingia kwenye hiyo sehemu, kwa sababu slaughterhouse inahitaji maji mengi sana, kwa sababu ni sehemu ambayo inahitaji usafi, lazima iwe safi, otherwise utaanza kukumbana na masuala ya kiafya. Na ripoti njema ambayo ninayo ni kwamba mwezi huu wa pili ambao tunauangalia ujao, masuala ya equipping pamoja na kufanya plumbing katika ile sehemu itakuwa imeisha. Kwa hivyo natarajia kwamba kabla ya mwezi wa 5 mwaka huu kiwanda kile kitaweza kufunguliwa ili kiweze kutekeleza majukumu ambayo tunatarajia kiweze kusaidia wakaaji wa eneo hili la kaunti ya Migori na hasa hasa wenyeji wa Kuria.
Kwa hiyo tuna maana kwamba hapa makaribuni kiwanda kinaenda Kuanza kazi.
Hapa makaribuni kiwanda kinaenda kuanza kazi kwa sababu mipango yote tumekamilisha. Mambo ya maji yameshachimbwa pale, na sioni ni kwa nini hatuwezi kuanzisha kiwanda hiki hivi karibuni. Nimesema kwamba my target ni kwamba kabla ya mwezi wa 5 mwaka huu kiwanda hicho kinastahili kwamba kiweze kufanya the slaughterhouse. Ng'ombe zetu na mbuzi na kondoo ziweze kuchinjwa hapo na kufanyiwa processing na value addition kutoka hapo. Tungependa kwamba lori ambazo zinabeba ng'ombe ambao wako hai kwenda Nairobi waje wabebe nyama ambayo tayari imeshachinjwa hapa, imesha kuwa packed vizuri, imewekwa, imekuwa frozen vizuri, iende Nairobi badala ya kubeba ng'ombe aliye hai, kwa sababu benefits nyingi zinaenda kwa wale ambao wanazipata zile ng'ombe pale Nairobi na sehemu zingine hapa Kenya.
Labda sasa, kwa sababu tumeanza mwaka 2024 na kuna mtu ambaye anakusikiliza na kuna mtazamaji ambaye anakutazama pia, tunapenda kujua mipango ambayo umeipanga kama waziri wa kilimo na kutuambia kwamba mmetupangia nini katika mwaka huu, tutarajie nini ama tutembee tu katika maono yale ambayo tumekuwa tukiyasikia.
Hapana. Nina habari njema kwa wakulima wetu. Habari nyingi tu. Na habari njema ya kwanza ni kwamba tutakumbuka mwaka uliopita wakulima wetu waliweza kukumbana na changamoto nyingi kwa swala la mbolea. Ulikuwa ukienda kwenye National Cereals and Produce Board pale Kehancha, unapata foleni ndefu sana. Unapata mkulima ametoka huku Isibania, ameenda pale Kehancha, siku ya tatu bado ako kwenye foleni. Anaanza foleni asubuhi, inafika saa 11 jioni, saa 12 wanafunga Cereals Board. Kesho asubuhi ameanza foleni, siku tatu, siku nne anatafuta gunia moja, mbili, tatu, tano za mbolea. Ujumbe nilionao kwa wakulima ambao wananisikiliza katika kaunti hii, tumeweza kuangalia, tumeweza kutathmini hiyo hali na tumeweza kuweka mipango moja, mbili, tatu ambayo itahakikisha kwamba wakulima wetu wasipate changamoto ambazo walikumbana nazo mwaka jana. Katika mipango tulionayo ni kwamba tunataka kugatua ama tunataka kutoa jukumu la kupeana mbolea kutoka kwa National Cereals and Produce Board na tupee hilo jukumu kwa agro dealers. Agro dealers ni wale watu ambao wana maduka ya kuuza pembejeo. Na hayo maduka yako pale Kehancha, yako maduka nafikiri hayatapungua maduka karibu 5, 6 hapo. Isibania kuna maduka mengine, Mabera kuna mengine, Ntimaru kuna maduka ya kuuza pembejeo, Kegonga kunao, na sehemu zote za kaunti hii. Kwa hivyo mpango tulionao ni kwamba this time, mwaka huu, wakulima watasajiliwa na watapata code, ile code ambao walikuwa wakipata kwenye simu zao, lakini badala ya kwenda NCPB watakuwa na nafasi ya kwenda kwa duka la agro dealer lililoko karibu nao. Tukifanya hivyo, tutatoa msongamano ambao tulikuwa tunaupata katika NCPB, lakini pia mkulima atakuwa na option, ataweza kuchagua mbolea ambayo angependa kutumia katika shamba lake. Katika NCPB kulikuwa na limitation kwa sababu mkulima alikuwa akienda pale anaambiwa kwamba lazima mbolea tulionayo ni hii, lakini agro dealers wana nafasi ya kuleta mbolea mbalimbali, kwa hivyo mkulima ataweza kuchagua mbolea alionayo. Lakini katika huo mpango wa mbolea, sisi kama serikali gatuzi tumeweka budget ya kusubsidize. Subsidy means katika kila gunia ambalo mkulima ataenda kuchukua kwa hiyo store ya pembejeo, tunalipa shilingi 1,500 kwa yule agro dealer, alafu mkulima analipa balance ya pesa ambayo inahitajika kuweza kuchukua lile gunia, ule mfuko wa mbolea. Kwa hivyo tunaona kwamba tutaleta unafuu. Unaweza kuimagine kwamba mkulima ambaye anatoka Sori alikuwa tu anaweza akapata mbolea pale Migori hapo namba ni kilomita nyingi.
Yes.
Kwa hivyo gharama yenyewe ya mkulima kuja hapa, aweze kuchukua mbolea alafu pia agharamie transport ya kupeleka gunia mbili tano mpaka Suri, ilikuwa ni gharama nyingi. Sasa hivi pale Suri na kila sehemu hizo centers ndogo ndogo katika kaunti hii kuna agro dealers ambao watakuwa na mbolea, na kwa hivyo tumeleta unafuu mwingi sana kwa wakulima wa kaunti hii. Mimi kwa sababu niliona mateso ambao wakulima walikuwa wanapitia, nitaweza kusema ya kwamba zoezi hilo litaweza kuleta unafuu sana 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 kwa wakulima wetu. Kwa hivyo huu ni mpango wa kwanza ambao tunao kwa wakulima.
So huo ni mpango wa kwanza kwa wakulima. Ndio.
Mpango wa pili ambao pia ni habari njema kwa wakulima wetu ni kwamba mwaka uliopita tulipoingia uongozini, tukiongozwa na gavana wetu Dr. Ochillo Ayacko, tuliweza kupeana mbegu za dhamana ya milioni 3.6, 3.6 million. Mwaka huu katika budget ambayo tuliipitisha hivi majuzi, niliweza kuongeza budget hiyo kutoka 3.6 million, sasa hivi tuna budget ya milioni 15, 15 million Kenya shillings, ya kuweza kupeana mbegu kwa wakulima wetu. Kwa hivyo kwanza ni kwamba tumeongeza kiwango cha mbegu nafikiri mara nne, from 3.6 to 15. Hiyo ni karibu, mahesabu ni kwamba is almost 4 times. In fact nearly 5 times, 4, 4, 4.5 times more. Na tutakuwa na mbegu gani? Tutakuwa na mbegu za mahindi, tutakuwa na mbegu za maharagwe, lakini pia for the first time tunataka kuhakikisha kwamba wakulima wetu ambao wako sehemu za Nyatike wanapata mbegu za mchele, ili tuweze kuboresha kilimo cha mchele. Lingine ambalo habari nzuri ambao ninayo ni kwamba wakulima wa kaunti hii na hasa hasa wakulima wa maeneo ya Kuria tunaenda kupeana mbegu za sunflower. Kwa sababu strategy yetu ama maono yetu ni kwamba wakulima waweze kuwa na options, waweze kuwa na wafanye maamuzi. Ikiwa ungependa kupanda mahindi, ungependa kupanda sunflower, ungependa kupanda cotton ama pamba, tutakuwa pia na mbegu za pamba ambazo tutazipeana kama serikali gatuzi ya Migori. Na kwa hivyo we want to have options ili mkulima asiendelee kulima mmea ambao anaulima, awe na options. Kuna watu ambao miaka nenda miaka rudi wanalima mahindi, miaka nenda miaka rudi wanalima viazi vitamu, miaka nenda miaka rudi wanalima maharagwe. Tunataka options. Mwaka huu unalima hiki, mwaka kesho unabadilisha unalima kingine, ili tuwe na options, maamuzi.
Maamuzi. Tuwe na maamuzi.
Mkulima aweze kuamua anachotaka kufuatana na mazingira yake, na hali ya shamba yake na mahitaji yake hapo nyumbani. Kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine nzuri sana ama ujumbe mzuri ambao ninao kwa wakulima wa Migori. Tuna tractors ambazo ziko katika Agricultural Mechanization Station yetu ya Lichota. Tractors ziko pale. Tunapoanza msimu huu, wakulima wana nafasi ya kuweza kupata huduma ya hizo tractors. Tractor ya kawaida hapa nje ukienda kutafutana na tractor utapatiwa bei ya kati ya shilingi 4,000 na shilingi 4,500. Sisi kama serikali gatuzi tunapeana service ya tractor kwa wakulima wetu kwa gharama ya shilingi 3,500 peke yake. Kwa hivyo tumeweka unafuu, na kwa hivyo ninawatangazia wakulima kwamba hizo services zipo na unaweza ukaenda kwa afisa wa kilimo aliye karibu na wewe, either kwenye ward yako ama kwenye sub county yako, ili uweze kupata hiyo huduma. Lingine ambalo ningependa tu kuongezea ni kwamba wakulima sasa hivi tumekuwa na El Nino, mvua nyingi ambayo imeleta pia changamoto. Wakulima wa mahindi, mimi nikiwemo, sasa hivi nimeshindwa kuweza kuvuna mahindi yangu kwa sababu ya mvua nyingi, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia hapa nje kuna hali ya hamna jua.
So tumeweza ama tumeanza kuleta dryers ambazo zitawekwa katika NCPB stores, National Cereals and Produce Board stores. Tayari sasa hivi ninavyoongea tumeweza kupata dryer moja pale Migori kwa NCPB store ya Migori. Tumeweza kupata nyingine Kehancha, NCPB stores Kehancha. Kwa hivyo wakulima ambao wanatoka maeneo ya Kehancha wanaweza wakaenda pale. Inahitaji gharama ndogo tu ambayo mkulima anakuwa ataambiwa gharama ya kulipa, lakini hiyo mashine inaweza ikakausha mahindi pasipo kutegemea miale ya jua. Mambo mengine, habari njema nilionayo kwa wakulima wa kaunti ya Migori na wakiwemo wakulima kutoka sehemu ya Kuria ni kwamba sisi kama serikali gatuzi tungependa ya kwamba tulete mmea wa palm. Palm. Sijui palm unaitwaje kwa Kiswahili, lakini ni mmea ambao unategemewa sana kuweza kutoa mafuta ya kupika, palm oil. Watu wengi tukisema palm wanajua kwamba tunaongelea masuala ya West Africa, Nigeria, Ghana, lakini inawezekana ya kwamba tukapanda mmea wa palm hapa katika kaunti yetu ya Migori. Na siku ya Jumatano wiki kesho nitakuwa nakutana na investors, watu ambao wanataka kuegeza katika kaunti hii, na ni watu ambao watasupport tuweze kuanza kilimo cha palm, kwa sababu ninaelewa kwamba kaunti hii ya Migori na sasa maeneo ya Kuria watu walikuwa wakilima tobacco. Miaka michache iliyopita tobacco imeanza kwenda chini, na kwa hivyo inabidi ya kwamba wakulima wa Kuria waweze kupata mmea mwingine ambao utaweza kuweka pesa kwenye mifuko yao. Kwa hivyo kilimo cha palm ni mojawapo ya habari njema ambazo ninazo kwa wakulima wetu, ili tuhakikisha kwamba mkulima anapata options nyingi, mimea ambayo inaweza ikamfaidi akapata fedha. Of course, tutaendelea na mpango wetu wa value addition. Value addition hapa ni kwamba tunataka mkulima akipanda ama akivuna mmea wake asiuze jinsi alivyoutoa shambani. Kwa hivyo tumeweza kusaidia wakulima wetu kwa namna mbalimbali. Wale ambao ni wafugaji tumeweza kuwapatia coolers, tumeweza kuwapatia vifaa ili wasiuze maziwa, waweze kuboresha, wauze either mala ama waweze kuuza yogurt ama waweze kuuza bidhaa mbalimbali ambavyo vinatokana na ufugaji. Wale ambao wanalima kwa mfano njugu, tumeweza na tutaendelea kuwapatia vifaa ili waweze kutengeneza, kuboresha njugu. Wale ambao wanalima mimea mbalimbali kwa mfano mangoes ama maembe, waweze kupata namna ya kuboresha, badala ya kuuza maembe kama maembe wauze juice ya maembe. Kwa hivyo ni mpango ambao bado tunao. Wale ambao wanafuga asali, I mean wanafuga nyuki, waweze kuboresha asali zao ili waweze kupata fedha ama pesa zaidi mfukoni. Kwa hivyo mpango huo bado tunao na tutaendelea kuhamasisha na kusupport wakulima wetu ili waweze kufanya value addition kwenye mimea ama products mbalimbali ambazo wanazo pale shambani.
Labda nilivyokuwa nimesema kutoka awali kwamba swali la kizushi, tumetazama katika serikali ambayo iliyokuwepo awali kabla ya serikali ya Daktari Ochilo. Kuna miradi mingi ambayo walianzisha na miradi hiyo 90% haikukamilika. Labda kwa serikali yenu hii mnatuahidi nini katika hii miradi, ama tuzoee tu ni kama kawaida miradi mnayoanzisha kuna uhakika wa kwa miaka 5 nyinyi kukamilisha, ama pia tuendelee tu kusema kwamba hakuna vile vile venye tulivyoona kutoka awali?
Sisi kama serikali gatuzi inayoongozwa na gavana wetu Dr. Ochilo Ayacko, kitu cha kwanza ambacho tunahakikisha ni kwamba project yoyote Ambayo ilianzishwa na ina manufaa na wakaaji wa kaunti ya Migori lazima ikamilike, kwa sababu pesa za umma tayari zilitumika pale, na kwa hivyo ikiwa pesa za umma zilishatumika pale, haina haja kuacha mradi kama huo ukaketi hapo bila kukamilika, kwa sababu sasa pesa zimetumika hapo na wakaaji wa hapa hawafaidiki. Kwa hivyo sisi jambo la kwanza ndio tunaanzisha miradi yetu ya serikali hii, lakini tunahakikisha pia kwamba miradi iliyoanzishwa kitambo inakamilika, na miradi hiyo ni mingi, sio tu kwa sekta ya kilimo peke yake. Kuna projects nyingi za maji, water projects ambazo ziliachwa bila kukamilika. Kuna projects nyingi za ECD classes, kuna projects nyingi za hospitali, kuna projects nyingi nyingi tu ambazo zilianzishwa lakini hazikuweza kukamilika, na jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hizo projects zimekamilika ili ziweze kufaidi wakaaji wa maeneo ambapo hizo projects zinapatikana.
Jambo lingine tukiwa tunamalizia, mheshimiwa, katika kaunti ya Migori County na katika sekta hii ya ukulima ambao unausimamia, pia tuna miradi kama hii ya samaki. Labda kwa upande wa Kuria mumeweza kufikiria kuweza kuanzisha mabwawa ambayo inaweza ikawa inafuga samaki hizo na ikawa inanufaisha wa jamii yetu ya Wakuria pia?
Ndiyo, sehemu za Kuria tunaziangazia sana kwa sababu Kuria ni sehemu ambayo ina sehemu nyingi ambazo zinaweza zikatengenezwa kufuga samaki. Kuna sehemu nyingi za chemichemi, kuna sehemu nyingi ambazo zina mito ambayo inaweza ikatengenezwa kuweza kutengeneza dams, na pia Kuria kuna dams nyingi. Siabai kuna dam ambayo iko hapo, kuna dam la Mahuntutu, kuna dam upande huu mwingine kwa Makara hapo hivi, kuna dam ambayo tayari tumeshaweka samaki hapo. Alafu sehemu hapa Nyabohanse kuna dam nyingine hapo ambayo ilichimbwa na serikali ya kaunti na ni damu ambayo tayari tumeweza kupangilia kwamba samaki ziwekwa hapo. Kwa hivyo fishing ama fish farming ni swala moja ambalo tunaliangazia sana katika sehemu za Kuria. Tumeweza kupea wakulima wetu samaki fingerlings, zile samaki changa ambao wakulima wanaweka kwenye madimbu yao waweze kufuga samaki. Tumeweza kupeana equipment, kwa mfano pond liners, zile polythene kwa sehemu ambazo mkulima hawezi sehemu ambayo udongo hauwezi ukashika maji, unaweka plastic ile ili iweze kushika maji. Tumeweza kupeana hizo. Tumeweza kupeana feeds, chakula cha samaki. Ingawaje chakula cha samaki, msimamo wetu ama mtazamo wetu ni kwamba wakulima waweze kutengeneza chakula wenyewe. Inawezekana utengeneze chakula cha samaki jinsi unavyotengeneza chakula cha ng'ombe, chakula cha kuku. Kwa hivyo mtazamo wetu ni kwamba tutaendelea kusupport wakulima wetu ili watengeneze chakula mbalimbali, vikiwemo vyakula vya samaki.
Labda neno lako la mwisho kwa ajili ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu.
Neno la mwisho ambalo ningependa kuambia wasikilizaji wetu ni kwamba tungependa tutoke katika practice ya kilimo tu, unapanda tu mimea kwa sababu baba yako, babu yako alikuwa anapanda mmea. Tunataka wakulima waende kilimo sasa, modern farming, ili uweze kupata mazao bora, uweze kupata mazao mengi, na huo ni ujumbe ambao ninao. Kwa hivyo ningependa kwamba wakulima wetu wawe na urahisi ama unafuu kuweza kuwasiliana na maafisa wetu wa kilimo ambao wako pale nyanjani. Najua kwamba tuko na uhaba wa maafisa kilimo, lakini mpango tunao madhubuti kabisa ambao utahakikisha kwamba tunaboresha ama tunaongeza extension workers wetu pale nyanjani. Lakini langu ni kuwa Kuwahimiza wakulima usifanye kilimo ambacho babu zetu walikuwa wanafanya. Lazima miaka tulioko sasa hivi tuweze kufanya kilimo kwa utofauti, ili tuweze kuboresha quality na quantity ya vitu ambavyo tunavitoa pale shambani.
Tunashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nawe na tunasema asante sana kwa kuweza kutupa hii nafasi ya kuweza kuzungumza pamoja nawe. Labda salamu zako kwa wasikilizaji wetu, lakini pia mawaidha yako ya mwisho tunapotamatisha, unaweza ukaambia msikilizaji wetu.
Mimi ninachoweza kuambia wasikilizaji wetu ni kwamba serikali ya kaunti ya Migori inayoongozwa na gavana wetu Dr. Ochilo Ayacko tuna mipango mingi jinsi nilivyoelezea, na kwa hivyo tungependa wakulima mbalimbali, wawe wa mifugo, wawe wa samaki, wawe wa mimea, kuweza kutembea pamoja na sisi. Unajua, unaweza ukawa na mipango mizuri, lakini wale wakulima ambao mnastahili ama wanastahili kutekeleza hiyo mipango wakae mbali, wasiwe na sababu ya kuhusika. Kwa hivyo mwito wangu ni kwamba wakulima muwe tayari, muwe watu wa kusikiliza. Tuko mbele, tuna mipango mizuri, na kwa hivyo tuweze kutembea na nyinyi, kwa sababu mipango hii yote ambayo tunafanya ni kwa manufaa yenu. Kwa hivyo msikae mbali, muweze kusikiza, na pia muwe na mpango wa kuja tu kutembea kwenye afisi zetu kuweza kuulizia ni nini kinaendelea. Unaweza ukaja kwa ofisi yangu mimi waziri, unaweza ukaenda kwa ofisi ya maafisa wetu ambao wako nyanjani, kwa sababu wana mambo mengi ambayo watakuwa wanawasiliana na nyinyi na kuwaelekeza jinsi ambavyo tunaweza kuboresha masuala ya kilimo na masuala ya mkulima kuweza kufaidika na kazi ngumu ambayo wanafanya katika mashamba yao.
Asante sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Pure Africa Radio, Pure Africa TV, ambao umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza pamoja na mheshimiwa mgeni wetu Mheshimiwa Lucas Musenda, ambaye amekuwa mtu wa baraka na amezungumza mengi kwa kuweza kutuelimisha na pia kuweza kutuonyesha mipango kazi. Basi zidi kuambatana pamoja nasi, unaweza ukatufuatilia kwa kupitia Pure Africa Radio 88.7, don't touch the dial, lakini pia Pure Africa TV kupitia YouTube, Facebook, pale unaweza ukatupata, lakini pia unaweza ukatumia gadget ya online kwa kuweza kuandika tu pale kwa Play Store kwamba Radio Garden na ukaweza kutype Pure Africa Radio 88.7 na ukatusikiliza ukiwa popote duniani. Zidi kuambatana pamoja nasi. Mimi naitwa Hezron Marwa.